Mwaka huu tumekuja na staili nyingine, tukasema lazima tufanye chochote, tufanye jambo hata kama ni dogo. Tukafikiria, tukapanga, tukaamua na tukatangaza hadharani tutasaidia vijana 50 katika kuwalipia mahari na kusimamia ndoa zao. Nilisema pale uwanjani tuna masharti na vigezo, na nikataja takriban masharti kama mawili. Niseme ya kuwa tangia tumetangaza jua la saa 12 halijazama, tunapata message kama mvua kwenye simu zangu binafsi, wasaidizi wangu, mitandao yetu ya kijamii na hata wenye namba zangu wananipigia. Sisi tumetaka watu 50, mpaka sasa washafika 1000. Ndugu zangu, tuna masharti na vigezo. Tuna masharti kama 8. Nataka vijana wa Kitanzania wapate kunisikia vizuri, ili sasa tupunguze maswali tunayoulizwa na watu mbalimbali. Sharti la kwanza tumesema inapendeza muoaji akawa Muislamu. Kwa nini awe Muislamu? Na sisi ni taasisi ya kijamii, ni wazalendo na tuna upendo baina yetu kama Watanzania. Tumesema awe Muislamu kwa sababu nimetangaza hadharani siku ile kwamba tutamuomba Mheshimiwa Mufti ndo asimamie ndoa zile. Tunafahamu ya kuwa Watanzania tuna dini mbalimbali. Sasa kama atatokea Mtanzania ambaye si Muislamu, vipi ndoa ile itafungishwa na mufti kwa imani ya Kiislamu wakati yeye ana imani yake? Na tunaamini ya kuwa ndoa ni ibada na kila mtu ameambiwa afanye ibada yake mwenyewe pasina kuchanganyika na mwingine. Kwa hivyo tunaomba tusieleweke vibaya katika hili. Kwa sharti la kwanza awe Muislamu. Sharti la pili asiwe na mke. Ndio maana nikatumia lugha ya bachela. Kitemeke temeke tunasema ni bachela na bachelati. Hii haina maana ya kuwa tunapiga vita ndoa ya wake wengi. Katika Uislamu hili ni sheria. Katika sura ya 4 aya ya 2 imetajwa, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameoa wake zaidi ya mmoja. Lakini tunasema hivi, mwenye mke mmoja si haba, kama ana njaa si kubwa sana kuliko yule ambaye ni bachela, huyo ni hali yake ni mbaya sana. Kwa hiyo sharti la pili asiwe na mke. Sharti la tatu awe amekwisha posa. Nini maana yake? Maana yake kuna mamia ya vijana wa Kiislamu na wa Kitanzania waliokurupuka, nitumie lugha hii, baada ya kusikia tangazo langu. Yaani hao walikuwa hawana nia ya kuoa, hawana habari ya kuoa. Lugha sasa hivi zinazotembea katika mitandao ya kijamii, mahari ya kishki. Niliowahamasisha, waliohamasika kwa tangazo langu, hatuwakusudia hao. Hao hawakuwa serious, hao wamekurupuka sasa hivi, bali sisi tunawalenga wale ambao wana wachumba, wamekwisha peleka posa na pengine wamekwisha kubaliwa na wamedaiwa. Huu ni mwaka wameingia mitini, hawana pesa za mkupuo za mahari. Tunawakusudia hao. Ama sharti la nne, tumeandaa fomu maalum na wanapaswa au anapaswa muhusika awe amejaza fomu ya maombi. Sharti la tano, awe amefanya usaili. Tutafanya usaili na kufaulu katika usaili wetu. Jamani, sisi hatugawi tu kama njugu, tuko vizuri. Lazima tukutane nao, tufanye interview, tuwatazame, tuwaangalie, ili tusitupe gharama zetu kwa mtu ambaye haiko sahihi. Tusije tukamwozesha mtu baada ya honeymoon kampiga teke binti wa watu. Kwa hiyo awe Amefanya usaili na kufaulu katika usaili wetu. Sharti la sita, awe tayari kufunga ndoa ya pamoja, na ndoa hiyo itafanyikia Dar es Salaam, jiji la gharama. Akae na wakwe zake kwamba baba, sherehe nitakuja kufanyia hapa mkoani, ila nakuomba bamkwe, tafadhali chonde chonde twende Dar es Salaam ukanifungishe ndoa. Na uzuri katika Uislamu, pale panapofungishwa ndoa si lazima biharusi awepo. Biharusi anaweza kawa Morogoro, anaweza kawa Tanga, atoe tu idhini, nimekubali kuolewa siku ya leo. Lakini baba mkwe wali ni lazima awepo au amtume mtu atakayemwakilisha. Kwa hiyo bwana harusi mtarajiwa atakayefanikiwa kushawishi wakwe zake wakakubali kufungia ndoa hapa Dar es Salaam, huyo tayari ana kigezo miongoni mwa vigezo vyetu. Lakini kigezo cha saba, awe Mtanzania. Maana maombi tunayoomba mpaka kutoka nje ya nchi. Jana usiku nimepokea message kutoka Misri. Kuna kijana wa Kitanzania yuko Misri akanambia, shehe, na mimi naomba uniingize katika orodha. Sasa mimi najiuliza, nina fimbo ya kufikia Misri? Kwa hiyo awe Mtanzania. Lakini sharti la nane na la mwisho, ni vema sasa kijana huyu athibitishwe na imamu wa eneo lake kwa barua, ili tusiokote shaghala baghala, mambo yakawa shaghala baghala, ili tusiingize katika orodha hii mpaka panyarodi jamani. Na sisi tumesema tutalipa mahari, tutatazama na baadhi ya mambo madogo madogo katika bedroom zao, ambazo mambo madogo madogo tutakayojaliwa. Ukumbi tutauchukua sisi, chakula tutatoa sisi, na kila bwana harusi tutampa ofa ya watu 20, watu 10 upande wa wakwe zake kwa bi harusi, watu 10 upande wake, waje washuhudie anavyomeremeta, anavyofungishwa ndoa ya pamoja na wenzake. Kwa hiyo tunatoa kila mtu aje na watu 20, kadi 10 upande wa kikeni, ndugu wa mwanamke waje washuhudie, na kadi 10 upande wa kiumeni. Baada ya kusema hayo, niseme ya kuwa ofa hii haimaanishi ya kuwatoa watu kimaisha. Maana kuna watu wameshaanza, si bora uwape msingi, wape mtaji she, ndio nini sasa atakula wapi huyo? Mimi najibu swali hilo kama ifuatavyo. Mimi kama kiongozi wa dini ambaye nimetembea Tanzania nzima kasoro mkoa wa Ruvuma, ninakutana na vijana wengi wa Kiislamu na wa Kitanzania wakiomba mahari, na ninawa challenge, ndugu yangu unadaiwa 300,000. Sasa ikiwa 300,000 nanga inapaa, utawezaje kumlisha binti wa watu? Majibu ya vijana wengi, alhamdulillahi rabbil alamina, nina pahala pa kupata riziki, nina kibarua, kinachonishinda ni pesa ya mkupuo. Si tunawalenga wale, sio yule ambaye anakaa kijiweni hataki kufanya kazi, huyo aje ahamasishwe na ofa ya kishki kama wanavyojisemea wenyewe. Nimeona juzi katika mtandao mwanaume anamuuliza mchumba wake, unataka abaya, unataka mahari? Binti akasema nataka abaya, mahari anatoa kishki. Tayari washanitengenezea slogani vijana wa Kitanzania walipokuwa hawana dogo. Ndugu waandishi, baada ya kusema hayo, tunatamani kuwatoa vijana wa Kitanzania kimaisha. Tunatamani hata kutoa misingi kwa ajili waanzishe biashara ndogo ndogo, lakini mambo huanza polepole, step by step. Sisi tumesema tuwalenge wale wenye nia ya kuoa siku nyingi, wana vibarua vyao, wana asbabi zao za kupata riziki, kinachowashinda ni mahari ya mkupuo. Wale tutawashika mkono insha Allahu taala, kwa sababu wako serious, wana nia siku nyingi. Ama wale ambao wameanza kukumbuka shuka siku ya Jumapili baada ya kusikia tangazo langu, tunasema wale hawako serious, wale wanafanya maskhara.
kama hii ya abaya na mahari. Mwanzo wa kuchukua fomu ni tarehe 13 mwezi wa 4. Mwanzo wa kuchukua fomu ni tarehe 13 mwezi wa 4, lakini mwisho wa kurudisha fomu ni tarehe 2 mwezi wa 5. Tumeweka wiki mbili na fomu zinatoka hapa hapa Al-Hikma Foundation makao makuu. Hapa Temeke mtaa wa Yombo tuna Al-Hikma mbili. Tuna Al-Hikma Girls Secondary School ambayo ni shule ya majengo ya chini, lakini tuna Al-Hikma Primary School ni haya majengo ya gorofa. Na tutabandika matangazo kuanzia muda huu katika mageti yote ya shule na kuweka namba za simu za kamati iliyoandaliwa kutoa fomu na kupokea watu mbali mbali. Fomu zinatoka kasoro siku za mapumziko ili watu wetu na wao wapate kupumzika.